Haleluya! Na tena Mungu anapokuwa pamoja na sisi tunashinda majaribu ya kila aina. Na tena Mungu anapokuwa pamoja na sisi anakuwa mwalimu wetu. Mahali ambapo tunahitaji kufundishwa, sio kila kitu tunajua, lakini mahali ambapo tunahitaji kufundishwa, mahali ambapo tunahitaji kuelekezwa, Mungu wetu anatuelekeza. Hii njia ni njema, hii sio njema. Rafiki huyu unasikia tu moyoni, huyu achana naye ataua maono yako, huyu achana naye ataharibu maisha ya familia yako, huyu achana naye, unasikia tu ndani. Kwa nini? Ni ile roho ya Mungu ambayo iko ndani yako inakuelekeza hiki kiache, hichi kiache. Wewe unasema nilikosa amani kupita njia hii, lakini kumbe ni Mungu alikuwa anakuambia usipite njia hii, kuna mtego wa adui ambao utakunasa. Mungu wetu atusaidie sana. Na hata kwenye maisha hatutamani kubaki kama tulivyo, wapendwa. Leo unafanya biashara hii, una kazi hii, utakuta mtu anafanya na ujasiriamali, utakuta mtu anafuga, utakuta mtu ana kibanda chake mahali. Kwa nini? Tunatamani kuongezeka. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunatamani kuongezeka, watoto wa Mungu. Kila inapoitwa leo, hatutamani kubaki tuliko, tunatamani kuongezeka. Na mimi ninatamani hata wewe usirizike, tamani kuongezeka kila inapoitwa leo. Usirizike, mtumishi wa Mungu, tamani kuongezeka. Na wakati huo huyu mtu aliyepewa wazo, unajua kwenye eneo kuna watu ambao Mungu amewapa neema. Inawezekana hata wewe una neema. Mtu ambaye Mungu anampa kitu ambacho akileta hata kwenye familia, wakilitumia lile wazo, lile wazo linakuwa ni wazo zuri linaloleta faida. Hata kwenye familia inawezekana ni mama, Mungu amempa hicho kipawa. Kwa hiyo lazima tufahamiane kwenye familia. Mama anaweza akaleta wazo akakwambia, baba, hebu tufanye hivi, tufanye hivi, ukashangaa lile wazo linakuwa lizuri kwenye familia. Lakini kuna watu hawapendagi kupewa ushauri wala hawapendi kupewa hata wazo. Mungu wetu atusaidie. Kwa hiyo unakuta hata ni baba au ni mtoto, kumbe tunaweza tukapata neema ya kushauriwa hata na house girl nyumbani. Haleluya, kanisa la Bwana.